You very much.
Kikao hicho katika mahakama ya ICC nchini Uholanzi kiliwaleta pamoja mawakili wa washtakiwa na upande wa mashtaka chini ya Jaji Kuniko Ozaki. Kwa kauli moja, pande zote mbili ziliafikiana kuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kesi zao zitasikilizwa mwezi wa Machi mwaka ujao 2013. Jaji Ozaki amesema tarehe kamili ya kesi hizo kuanza kusikilizwa itaamuliwa ifikapo mwezi ujao.
May I ask both parties that if they can be a little bit more specific as to a possible trial date, starting from the prosecution, in order just to conclude this part of the status conference?
Your Honor, the prosecution has no objection to starting after March 2013.
We'd concur with that lack of objection, if I can put it like that. March, mid-March or so of next year. And in respect of any written undertaking to attend, certainly no objection to that.
Your Honors, on the issue of the date, we take notice of the fact that the prosecution say they will be able to complete their disclosure at the close of the first quarter of the next year. As submitted in our filing, we will request for a period after their complete disclosure to do our investigation and to prepare witnesses. And subject to that, Your Honors, we have no objection to a date being taken after March as suggested by prosecution.
Kesho ni siku ya kuamuliwa tarehe ya kusikilizwa kwa kesi za naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura. Kusukumwa kwa kesi hizo hadi Machi mwaka ujao unampa fursa William Ruto kuendeleza kampeni zake za urais kwenye uchaguzi mkuu unaokisiwa kufanywa Machi mwaka ujao. Ikiwa uamuzi wa kesho utakuwa kama wa leo, basi Uhuru Kenyatta pia ataendesha kampeni zake bila bughudha yoyote ile. Lakini hesabu za kampeni hizo huenda zikaathiriwa na tarehe ya Machi mwaka ujao, mwezi ambao pia Wakenya wanatarajia kufanya uchaguzi mkuu. Frank Otieno, KTN Leo.